Karibuni ndugu watazamaji, niliopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto. Tunaendelea na tiba zetu mbalimbali, tiba za kukuinua, tiba za kukuinua, tiba za kukuelimisha na kukufanya wewe uweze ukatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine pasina kupata changamoto yoyote katika maisha yenu, katika maisha yetu ya kila siku. Ndugu zanguni, siku ya leo tuwe bila kuchelewa na bila kupoteza muda, ningependa tuendelee na elimu zetu ambazo zitatupa nguvu na kutusaidia. Naendelea na elimu zetu za kukufanya kwamba wewe uinuke kibiashara, wewe uimarike kibiashara, wewe utakapoanza biashara, biashara yako ikue, biashara yako iwe ni biashara kubwa, biashara yako iwe ni biashara yenye utajiri na yenye mafanikio kwa kiwango kikubwa sana. Biashara yako iwe ni biashara yenye kutanuka na yenye kuwa na nguvu. Kila unapokuwa unafanya jambo lako liwe ni jambo lenye kufanikiwa kwa wakati. Nilishawaeleza katika vipindi vilivyopita kwamba si lazima uende sehemu ukaombe mali za masharti, ukaombe mali za kukukosesha amani. Hapana, ninajitahidi kuwawekeeni mjue kwamba kuna mali nyingine ambazo unaweza ukazipata pasina kuwa na changamoto yoyote katika maisha na pasina kutesa watu au pasina kutesha viumbe vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Unaweza ukapata mali na mali ikakusaidia na mali hiyo ikasaidia na watu wengine na ikasaidia na familia yako na ikawa ni sadaka nzuri pale unapoitoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu, ikawa ni sadaka yenye kutakasika. Sasa siku ya leo ningependa niwaambie kwamba unaweza ukatengeneza ndagu yako wewe au kinga yako wewe au mvuto wako wewe wa kufanya biashara zako zisimame. Yaani hii ni kitu cha kutengeneza cha kupalilia biashara. Unapotengeneza hivi vitu nachokuelekeza kinafanya kinakuwa ni kinga, kinakuwa ni mvuto. Kwa sababu unapokuwa na biashara unakuwa na vita. Vita vile vinafanya watu wengi wapambane na wewe. Sasa unapokuwa umeshatengeneza kinga hii unakuwa umeshirikisha mizimu. Sasa hii ni mali unayotengeneza kwa kushirikisha mizimu yako wewe. Yaani mizimu iwe inasimama na wewe kila wakati. Mizimu iwe inakupambania na wewe kila wakati. Kwa hiyo ni mali ambayo ni ya kupata pesa kwa njia ya mizimu. Au sio? Kitu cha kufanya wewe, tengeneza kichanja. Sijui kuna watu wanajua kichanja. Vichanja ni vile ambavyo wengi huwa wanatengeneza, vinakuwa kwa, wanatengeneza, wanakuwa wanaweka vyombo, wanakuwa saa nyingine wanasafishia, labda wanaweza kuanikia kitu chochote. Ukishatengeneza kile kichanja, ukishatengeneza kichanja kile, ukishatengeneza kichanja cha miti, lakini kile kichanja inatakiwa ukitengeneze kiwe ndani ya nyumba, kisiwe nje, kiwe ndani. Ukikitengeneza nje, kile kibanda cha mizimu kitakuwa hakitakusaidia chochote. Kitengeneze kwenye chumba maalum. Juu ya kichanja kile weka ngozi ya ng'ombe, weka ngozi ya ng'ombe mwekundu, ng'ombe mwekundu ambaye yule ng'ombe atakuwa ni ng'ombe dume. Ng'ombe dume. Alafu kwenye kile weka chungu, weka chungu, kile chungu ambapo katika chungu kutakuwa na vyakula mbalimbali, vyakula vya asili, vyakula vile vya asili kama mtama, kama ulezi, yani vile vyakula vya asili. Ukishaweka vyakula vya asili katika chungu chako, ina maana wewe unachotakiwa kuweka katika kile chungu tena unaweka na pesa. Unaweka pesa ya nchi yako, pesa ya noti ya nchi yako. Ukishaweka pesa ya noti ile ya nchi yako, unaweka kimanuizi kwamba mimi nafanya biashara, naomba biashara yangu inuke, naomba biashara yangu isimame, naomba biashara yangu iwe na mwamko vizuri. Ehe, ukishafanya hivyo unachukua kuku unamchinja kwa manuizi naye pia. Alafu ukishamchinja yule kuku kwa manuizi, damu imwagikie kwenye kile chungu. Imwagikie kwenye kile chungu. Kisha mwagikia kwenye kile chungu, wewe unachofanya yule kuku inatakiwa uweze ukampika. Ukishampika unapakia, ukishampika mle wewe, usimshirikishe mtu mwingine, mle wewe mwenyewe peke yako. Alafu baada ya kumla wewe, inachotakiwa kwamba usiwe ile mifupa ya kuku yule unaivunja vunja, yani au unaitafuna. Hapana.
Hapana, yani ile mifupa ihifadhi, au sio? Ukisha hifadhi baada ya siku tatu, ukishahifadhi ile mifupa ambayo ulikuwa umemla yule kuku, baada ya siku 3 nenda kaitupe jalalani. Nenda kaitupe jalalani. Ukishaitupa jalalani, wewe kwenye hicho chumba cha kichanja, kitu kinachotakiwa ukifanye kila baada ya mwaka mmoja, unaweza ukaja ukawa kwenye kile chungu, unakuja unachinja kondoo, damu ya kondoo unaiweka mle, unalisha, yani unafanya mambo ya asili ya kwenu. Yani unafanya kama kafara lenu ni mbuzi, chinja mbuzi. Kama kafara lenu ni ng'ombe, chinja ng'ombe kila baada ya mwaka. Utaona katika biashara yako ni kama vile mtu umepanda maua unayamwagilizia, ni kama vile mtu umepanda miti unaimwagilizia. Biashara yako itakuwa inanawiri, biashara yako itakuwa inachipua, biashara yako itakuwa inainuka pasina kuwa na vizingiti vyovyote. Ndugu zanguni, hizi elimu ni elimu za muhimu, msiwe mnahangaika kutafuta pesa kwa njia ambazo ni ngumu. Ni njia ambazo mtu yoyote anaweza akazifanya. Kama zitakuwa ni ngumu kuzifanya, hebu wasiliana na Dr. Chikalamoto. Wasiliana na Dr. Chikalamoto, atakuelekeza au atakufanyia hizi njia zitakunufaisha wewe katika maisha yako pamoja na familia yako. Ndugu zanguni, naomba siku ya leo niishie hapa kwa elimu hii ndogo niliyowapa. Naomba muendelee kusubscribe chaneli zetu ili muendelee kupata manufaa zaidi na zaidi, na asanteni sana kwa kunisikiliza.